Utakuwa na lengo moja tu, nyumba gani ina choo na nyumba gani haina choo, ili hatua sasa za kisheria ziweze kuchukuliwa. Hili swala sio la mzaha wala hatufanyi utani. Nyumba ni choo. Nyumba bila choo ni matatizo, sio kwa ile familia tu inayokaa kwenye ile nyumba, bali pia hata kwa jamii inayozunguka ile nyumba. Sasa niwaombe sana ndugu zangu wa vyombo vya habari, naomba ujumbe huu muufikishe kwa watu, kwa wananchi wetu, ili hatua zitakapoanza kuchukuliwa mtu asije akalalamika. Sheria za nchi zipo, sheria za halmashauri zipo, zitatekelezwa kama inavyostahili. Kwa kweli, kwa nyumba yoyote ambayo itakuwa haina choo, na tunakwenda kwenye msimu wa mvua, magonjwa ya kuambukiza yatakuwa mengi kama tutakuwa hatuna vyoo. Na mkoa wetu wa Songwe unafanya vibaya sana kwenye swala hili. Tuna chakula kingi, tuna vitu vingi vizuri, lakini hiki ni kitu kibaya, hakitakiwi kuwepo katika mkoa wetu wa Songwe. Kwa hiyo naomba kuwakumbusha tena wananchi wa Songwe, ndugu zangu wanahabari, mtusaidie kwenye hili, ni sehemu ya jukumu lenu. Pelekeni hii habari kwa wananchi.
Kuna taarifa ipo na sisi kama wanahabari tunaifahamu kwamba ni taarifa iliyotolewa na mkuu wa mkoa siku za karibuni zilizopita kwamba kila kaya ni lazima iwe na choo, na tunataka kujua hapa nyumbani na au hapa mtaani kwenu, hapa kijijini kuna watu wana vyoo katika kaya zao wote?
Hatuna, tuna choo hamna ya maji.
Usafi, labda usafi unafanyikaje? Unafanyika kawaida bila maji?
Unafanyika bila maji, tuna basi hivyo hivyo.
Ya choo ndio nalelewa.
Tangazo la choo umejipanga katika utekelezaji wa agizo la mheshimiwa?
Mimi nataka tujenge choo zile tumimine, ila ya maji hapana.
Maji, kwa nini maji ni tatizo?
Maji yako mbali.
Nimelipata, lakini taarifa zinapatikana muda mfupi na baadaye unashangaa tunapelekana mahakamani, wakati elimu inatakiwa ipite kwanza kwa mwananchi ili kusudi aelewe kinachoendelea ni hiki, na anaendelea kujipanga ili na unaendelea kumhamasisha mpaka siku ya mwisho, unamwambia mwisho tarehe fulani, ndiye anakuwa na kuelewa.
Mimi naitwa Ibrahimu Kibona.
Kuhusu swala la choo ambayo imetangazwa kwamba kila kaya iwe na uwezo wa kuwa na choo bora, una neno gani au umejiandaa vipi katika utekelezaji wa swala hili?
Choo nitakiwa tuchimbe tu ila tumimite, isipokuwa maana maji yanasumbua huku ni mbali, hatuna maji.